Bro, kwani jamaa alipitia wapi? Ile jaba ingine tulimtuma kwani?
Jamaa mgani?
Ile jaba ingine tulituma bwana. Ah, Sandraka.
Kama si miraa wala ningekufa. Kwambia kuna mboso nimekula pale kwa hoteli, ndio mwingine akanipatia mboso yake na ndivyo mboso yake inakuanga mzuri.
Na nini tena?
Mboso mzuri. Nimekula tumbo ikanipeleka aje. Hiyo mboso yake inakuanga soft. Mboso ya huo ndimu. Ukiikula hivi kwanza uiweke kwa mdomo alafu uanze kuitafuna tafuna hivi.
Ah, Mboso. Na Mboso, unajua Mboso inakuanga mzuri sana.
Eh. Mm. Mm.
Kwanza kuna mahali unajua ule maandamo anakuanga pale.
Eh, ule wa pale chini hapo.
Ule mwenye anafanyaga Mboso inakuwa weta anaiweka supu ingine tamu sana.
Yeah, yes. Yeah. Ni huyo sasa si nimekula kwake.
Ni wet fry ya Mboso.
Yes. Mboso yake inakuanga tamu sana. Kwanza yake ni ile imesomoka hivi. Anakuwekeanga hivi kwanza ukikula tu hivi. Inakuanga wewe sana asiuse.
Unajua Mboso, unajua kuna wakati nilikuwa mdogo kuna kitu niliambiagwa.
Mm. Mm. Mm.
Nikaambiwa wakati unapika Mboso, kwanza toa maganda hivi.
Mm. Yeah, yeah.
Unaona ukitoa maganda hivi, hiyo Mboso inabaki ikiwa mara mbili, inapasukana hivi.
Mm. Mhm. Ni kweli.
Unapata?
Na kupata baba.
Alafu hiyo Mboso bado kuna vile sasa ukiipika, the more unaendelea kuipika, inafuranga vizuri sana.
Mm. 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 Ni kweli. Hapo ni kweli.
Tunaelewana?
Mm.
Alafu hiyo Mboso kuna vile, unajua Mboso zinakuanga aina mingi.
Mm. Mhm.
Kuna kawailimu, kuna roskoko.
Nakapata vizuri sana. Na kuna kinasari
Roskoko inakuanga bas, kuna kinasari.
na kuna mutuko.
Bas, roskoko inakuanga kamboso kengine kasupu sana.
Mm. Lakini mboso mimi niliogopa ni ya Uganda. Mboso ya Uganda inakuanga mrefu kiasi. Hiyo mboso ukiikula unasimba.
Hiyo ni noe.
Inaitwa noe.
Hiyo inaitwa noe.
Mboso ya Uganda, yani Uganda sijui mboso sawa wanatoanga wapi? Kamo. Ai.
Unajua nilikuwa
Mboso yao, yani kwanza uichukue, uikule. Unaanzanga kusikia ni kama ina taste acidity, ile acidity ya battery. Lakini the moment unaendelea, unakuta sasa pia inakupatia nguvu. Nguvu, nywele zinasimama. So mboso yao ndio naogopa. Mahali kwingine niliona hakunanga mboso. Niko Marsabit. Huko Garissa kwenda hivyo. Hawana mboso kabisa.
Huko hawezi pana. Hata huku
Huko hata uende kwa hoteli uitise mboso huwezi pata.
Umasaini wapandi Mboso.
Hawana mboso kabisa.
Unajua kile kitu Wamasaini wanafanyanga, wakipanda Mboso ikienda kukua hivi, wanakata wanapea ng'ombe.
Mm. Oh, mboso inakuanga chakula.
Sasa huko kupata Mboso imeiva ni ngumu sana.
Si hata nilisikia huko North Eastern wanafanyanga hivyo. Eh.
Alafu sasa unajua nilikuwa nakwambia, unaona Mboso inaitwa Rosecoco, ni kamboso kengine kasupuu sana.
Mm. Mm. Mm.
Kuna hii Mboso inaitangwa yellow bean. Yellow bean ni ile yellow yellow. Yellow yellow, kakitu yellow yellow. Kamboso kengine yellow, ako kaisi kufuliza tumbo, ni kakitu katamu sana.
Mm. Alafu unajua kuna mboso kama kinasari kanakuanga ni mboso, yani ikikaakaa sana ipigwa na baridi huwa inalegea legea inalegea legea, lakini kakipatwa na joto inasimama.
Kana legea legea kidogo. Kanasimama, kanasimama.
So ndio maana inapikangwa kabla uikule.
Oh.
Kuna ingine inaitwa kinasari mrefu, inakuanga imejikunja hivi.
Imejikunja hivi inaenda kukaa njahe lakini si njahe.
Mm. Si njae, inajikunja hivi inakaa njae. Hiyo mboso ndio ilikuwa inakuliwa sana tukiwa watoto, kwa sababu nakuta sasa wale watu walikuwa nakula ni watu wanajua venye wanafanya. Hizo mboso zilipotea.
Hai. Kuna Mboso ingine waza nikwambie kandogo, kahatari sana.
Mm. Mm.
Hako ukikula unasuta. Unakula hivi ni mabuleno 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 mabuleno.
Na kanjua kalikuwa wakati wa El Nino. Eh, lakini na kanjua.
Basi hako kamboso. Hako kamboso kamenikula kichwa.
Mm.
Kamenikula kichwa kabisa bwana.
Hebu nikuulize, mboso za wazungu zinaonja aje? Zinakuanga aje?
Sijawahi enda ile siku nilikuwa US.
Mm.
Nilikulaga Mboso moja huko.
Mm.
Lakini Mboso zao si tamu, si tamu hata kidogo, hata huwezi tamani.
Mm. Lakini mimi Wahindi ndio niliona mboso yao ni mbure kabisa. Mboso yao inakuanga imefichwa na nini na nini na windi zara.
Hapo unajua
Lazima upalilie ukate ndio uipate ndio uikule mboso yao.
upalilie kwanza ndio Alafu mostly Mboso zao mingi wanapandanga kwa kando ya mtaro.
Mm. Yeah, ni kweli.
Wanapandanga kando ya mtaro. Sasa hiyo mtaro lazima kwanza uruke ndio nini.
Mm. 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 Mimi wa mama sitaki kula mboso kwake bwana.
Ah, usikule.
Karibu hata ni nini?
Unajua sinda yake Mboso yake iko na chumvi.
Mm.
Ni kama usangi vizuri. Hiyo anapika na ile chumvi.
Ah, anaweka magati.
Sasa ukikula hivi
Unasikia ni kama iko na gati.
unasikia ni machumvi chumvi.
Si mimi nimekula hapo mboso yake nikamwambia mboso yako ndio inakaa vizuri mtu akiangalia, lakini ukiinguza hivi uweke kwa mdomo. Mm. Na bwana.
Sasa miraa tulikutuma ukaenda ukakula yote.
Bwana waza tukule hii miraa.
Sasa hii itatutosa kweli bwana.
Na mbona wewe umekula Mboco?
Mimi napenda Mboco. Kwanza ile wimbo yake ya tamu, tamu, tamu kolea, tamu. Anaimbaga mzuri kuliko Harmonize. Mboco anakuanga sawa.
Kamo. Tunaongelelea mung'ao.
Mung'ao sijui ngoma zake lakini za Mboco zinakuanga sawa.
Tunaongelelea Mboco.
Mboco si huyu wa Tanzania?
Tunaongelelea beans. Tunaongelelea beans.
Ah, mkundu huyo.
Ah,
Nini unasema bwana?
Kwani
Wewe sindako inakuanga ni nini bwana?
Mboco jina yake ya nini? Ya kizungu si beans.
Sindako ni nini? Wewe unaiona Mboco anakula hapa kwa mama Kimbanda.
anaitwa Anaitwa Kinasari. Ukitaka Mboco, mung'ao. Ukitaka mung'ao isikuharibikie. Jua ni gani unakula. Kama ni ya Uganda ama ni ya area.
Lazima.
Na mwenye anaipika sana sana wa mama wasichana wa hoteli wanaipika vizuri. Kwa sababu itakuumiza tumbo.
Yeah, inakuwa
Wengi wanaweka egati, ukichukua Mboco uweke hapa kwa ulimi hapa kilambalamba hivi, unasikia iko na egati. Eh? Iko na monyo.
Na kuna Mboco ingine ambayo inaweza kupea kamdudu.
Eh, iko
Unakula hivi Mboco mwinyo inajaa kwa tumbo kabisa.
Bakteria.
Bakteria.
Kwanza ukienda pale kwa hoteli, itishe chapo na nyimbo mbili za Mboco. Ni hivyo.
Ndio maana njogoo inawika.
Mpaka unasangiliwa na kuku.